Naam, kwa majina naitwa Juma Mizungu, natokea Pugu Media Online. Leo nipo katika mahojiano maalum na mmoja wa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kupitia ngazi ya Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana anaitwa Hamad Pazi. Tazungumza naye, atatuelekeza safari yake ya kiuongozi kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka huu 2022 ambapo anakwenda kukamilisha kipindi chake cha miaka 5. Tutafahamu mengi kutoka kwake, lakini pia tutafahamu yale mazuri yote aliyoyafanya katika miaka yake 5 ya kiuongozi. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Habari za muda huu mwenyekiti?
Salama tupo.
Naam, mimi ningependa tufahamu kwanza, watazamaji wa kufahamu ni mwenyekiti wa ngazi gani, lakini pia kwa majina yako na tupate walau wataka historia kako kafupi kwa nafasi yako.
Mimi naitwa Hamad Pazi, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Lakini kwa historia fupi, kabla sijafikia hapa ambapo nipo, tulianzia huko mashinani. Miaka ya nyuma, miaka kama 2010, mimi naanza kupenda penda siasa ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu baba yangu alikuwa balozi wa shina. Kuna baadhi ya barua zile za utambulisho kwa serikali za mitaa nilikuwa naziandikaga akiwa yeye hayupo. Kwa hiyo nikawa nasaidia, nikawa napendaga. Kuna wakati mwingine zile barua ukiandika unapata 1000, unapata hela ya shule hivyo yani. Kwa hiyo kawa wanazikimbilia sana. Watu wakija haina shida, mpaka baba nikanamwambia baba, hivi zile barua zetu za utambulisho kama mtu anataka kuona shina lako ziko wapi, akanionyeshaga, akaniamini, nikawa nafanyaga hivyo. Ikaendaenda mwaka 2011, katibu wa tawi wa Chama cha Mapinduzi ambaye alikuwa anaishi katika shina letu, shina namba 1, akasema mbona unafaa kuingia kwenye chama, kwenye jumuiya moja ya vijana? Nikamwambia kivipi? Mbona basi nataka unahitajika sana kwa sababu kuna vijana, maana mimi nilikuwa na kundi langu la vijana ambao wacheza mpira, mimi nilikuwa mchezaji mpira, kuna wakati nakuwa kocha mchezaji hivyo, tunajua Uswahilini. Basi yule katibu akaniingiza mimi kinyume na utaratibu wa kanuni ya umoja wa vijana, akaniongeza katika kamati ya utekelezaji ya vijana ya tawi 2011. Kufika 2012 ndio ulikuwa mwaka wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Katika ule uchaguzi nikashawishiwa mimi nigombee nafasi ya mwenyekiti wa vijana wa tawi, tukajaza watu wanne. Bahati mbaya mimi nilikuwa mwisho kwenda kujaza. Baada ya kwenda kujaza na nilikuwa mtu wa nne. Wale wenzangu wote ambao tulikuwa tunaishi nao kawaida, watabidi watoe majina yao, sema hapana bwana, hatuwezi kushindana na Pazi bwana, sisi tunataka Pazi wewe tuongoze, maana nyingi tulikuwa tuna miss uongozi wako. Wakati kipindi hicho mimi niko mjumbe kama utekelezaji, tulikuwa na mwenyekiti wetu mwanadada mmoja sasa hivi ni mjumbe wa serikali ya mtaa anaitwa Habiba Kaline. Lakini katibu wetu wa tawi alikuwa kuna kijana mwenzetu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, amekufa mwaka huu mwezi uliopita, anaitwa Saidi Simba, ambaye baadaye naye ndo aligombea mwenyekiti wa serikali za mitaa na akapata, lakini kupitia chama cha upinzani. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2013 mimi nikaanza zile harakati za kujiandaa na kuandaa wanachama wangu wale wa umoja wa vijana, kuhakikisha wanachama wa umoja wa vijana wapate kadi za Chama cha Mapinduzi. Lakini akili yangu kubwa ilikuwa nilikuwa nafikiria 2014 nikagombea mwenyekiti wa mtaa wetu wa Faru. Ilipofika muda fomu zikatolewa, tukajaza fomu. Kati ya majina matatu ambayo yalipendekezwa na vikao vya juu vya maamuzi, langu lilikuwepo mimi na mzee Yahaya Kapela pamoja na mzee mmoja ambaye mpaka sasa ni mwenyekiti wa wazazi wa tawi anaitwa Shaban Tengeza Cheni. Tukaenda kwenye ule uchaguzi, bahati nzuri au mbaya nikawapiga wale wazee kwa kura. Tulivyotoka pale vikao vya maamuzi vikaanza kujadili, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kushinda kura za maoni si sehemu ya kuwa wewe ndio mgombea na mwakilishi wa chama katika uchaguzi wa nje. Kwa hiyo nikawa nasubiria watu wakasema utakatwa, si utafanya nini, mambo mengi mengi, lakini end of the day jina langu likarudi katika mtaa. Bahati mbaya sasa yule katibu wa vijana tuliyekuwa naye kipindi kile kwenye kamati ya utekelezaji ambaye ni marehemu, naye alikuwa yuko amejiunga na chama cha wananchi CUF. Kwa watu wa CUF wakamsimamisha yule kijana ili mradi abeto na mimi. Basi tukaenda kwenye uchaguzi 2014. Kipindi kile uchaguzi ulikuwa wa moto sana, wapinzani walikuwa wanajaribu kujitutumua. Kwa bahati mbaya na usaliti wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa mwingi kipindi kile.
Mtoto mdogo huyu hawezi kuwa mwenyekiti, na miaka 22 tu, miaka 22 tumpe cheo. Basi tukaenda kuna uchaguzi tukapigwa. Tulivyopigwa nipigwa kama tofauti ya kura 80 hivi. Basi uchaguzi wa nje wa serikali.
Uchaguzi wa nje.
Basi serikali ikawa inaongozwa na yule kijana mwenzangu, na kwa bahati nzuri vijana kama vijana wakishamaliza uchaguzi wanakuwa wamemaliza, na tulikuwa tunapeana ushirikiano kwa sababu alikuwa ni bosi wangu kipindi mimi mjumbe kama ndo utekelezaji alikuwa katibu. Kwa tukaendelea kuishi hivyo na namna hivyo, maisha yakaendelea. Hapa katikati 2015 ndio ulikuwa mwaka wa uchaguzi mkuu. Sasa katika kipindi kile cha mwaka 2014 tunamaliza ule uchaguzi wa serikali za mitaa, kulikuwa na taasisi moja inaitwa For You Movement. Hiyo ilikuwa ya taasisi ambayo imejumuisha vijana wengi ambao wa vyama tofauti, chama cha wananchi CUF, Chadema, CCM. Wao tulikuwa tunaamini katika RUWASA. Tulikuwa tunamsemea, tuna semina zetu na kitu tunatembea. Mimi bahati nzuri nilikuwa ni assistant coordinator wa For You Movement wilaya ya Ilala, ambaye coordinator wetu alikuwa Mageuzi Mwang'onda, kijana fulani hivi, mtoto wa mkurugenzi wa usalama wa taifa kipindi cha Benjamin Mkapa, mwanaye ambaye anaishi Ukonga. Yeye ndo alikuwa coordinator wetu, mimi ndo nilikuwa assistant. Sasa kwa sababu alikuwa na mambo mengi na mimi nilikuwa na muda mwingi wa kufanya siasa, kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya zile movement katika wilaya yetu ya Ilala. Ambaye national coordinator alikuwa yule jamaa anaitwa Ahmed Ali. Sasa hivi sijui ana cheo gani huko kikubwa chama cha Demokrasia na Maendeleo, sijui katibu mwenezi kama hivyo. Basi kwa ile hali ya kufanya siasa katika wilaya hii ikanitia morali na nguvu kuona kwamba kumbe inawezekana. Tumekwenda mwaka 2015 tumepoteza baadhi ya majimbo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini bahati nzuri jimbo letu ambalo mimi natoka, jimbo la Segerea, alikuwa mbunge wetu mwanadada Bona Ladislaus Kamoli akawa mbunge, ambaye mbunge mpaka leo. Lakini jimbo la Ukonga tulipoteza, jimbo la Ilala tulilipata, ambaye alikuwa mbunge wa Kizungu. Kwa kupitia ile nikahamasika sana kwamba nimefanya kazi nyingi sana za kuongea na vijana kwa ajili ya ile movement yetu. Basi muda ulivyofika, kilichofanyika
Samahani kidogo, unaposema muda ulipofika unamaanisha nini au ni muda gani ambapo ulikuwa umefika?
yani nasema muda ulipofika mwaka 2017, sasa tumemaliza uchaguzi wa 2015 tukaisha 2016. Kwa mwaka 2017, na kipindi hicho rais wetu wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alituhamasisha sisi vijana wengi kugombea, lakini pia kauli zake zilikuwa zinaonyesha kwamba ukiwa na uwezo ukigombea nafasi yote ndani ya Chama cha Mapinduzi unaweza ukawa miongoni mwa viongozi, mradi tu unakaa unatosha na wenzio wanakuhitaji katika nafasi hiyo. Kwa hiyo zile kauli zikawa zinatutia sana moyo, tukaona kwamba uchaguzi hauwezi kuwa na rushwa ambayo tulikuwa tunaionaga, ambao wenye fedha na wenye kipato na watoto wenye majina katika chama ndo wanaweza kupata uongozi. Kwa hiyo sisi ikatutia morali hayati Magufuli namna alivyokuwa anatutia moyo katika kuhakikisha kama tuna uwezo tuweze kuchukua nafasi zozote. 2017 mimi nikajaza fomu ya mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Ndio mwanzo wa safari yangu hapo mpaka nimekuja kushinda. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9 2017. Nikawa mwenyekiti wa vijana wa wilaya kuanzia hapo mpaka hivi leo.
Hongera sana.
Asante.
Na namna gani tumeona historia yake na alipoanzia, kuanzia kwenye shina mpaka hapa alipofikia kwenye ngazi ya wilaya. Unakwenda kumaliza miaka 5. Kuna vijana ambao walitamani kuwa wewe, labda neno moja kuambia wao la kuwatia moyo.
Kwanza jambo lolote, si kijana hata wa makamu wa rika zetu, jambo lolote ambalo unalihitaji kulifanya lazima uanze kujiamini wewe kama wewe. Nafsi yako ikishasema unaweza, basi vitu vingine vinakuja kumalizia. Kwa hiyo cha kwanza ni tujiamini, lakini pia ujue nini unakihitaji kwa wakati huo, kwa sababu si kila jambo ambalo unalitamani unaliweza kulifanikisha. Kwa hiyo ukijitathmini na ukijipima na ukiona kwamba unaweza na moyo wako kisha kuambia hivyo, basi ukisubutu, mimi naamini hakuna kinachoshindikana zaidi ya wewe tu, ni namna ambavyo utakavyolichukulia jambo ilivyo.
Tunazungumza safari yako ya uongozi katika kipindi cha miaka 5, labda kuna changamoto ambazo uliwahi kukutana nazo, na miongoni labda katika hizo changamoto zilikuwa ni sehemu za kujifunza. Labda unaweza kutuambia jambo kubwa katika kipindi chako cha miaka 5 zilikuwa changamoto ukasema kwamba haya ni madarasa tosha ya kujifunza kwangu, ni yapi labda?
Changamoto ni nyingi. Unajua ukishakuwa na nafasi ya uongozi unakuwa mtu mpya.
Kuna maisha fulani unatakiwa uyache, yani kuna vitu vinakufanya usivifanye kwa sababu ya nafasi ambayo unayo. Unaweza ukawa unapenda mfano unapenda sana mziki, kwa wengine ambao labda wale ambao tule mfano kwa wale ambao wanatumia vile nani vileo vinywaji. Kwa hiyo kuna wakati zile nafasi zetu zina changamoto kwamba zinakulazimisha uishi kulingana na nafasi yako. Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya vya hovyo vinakulazimisha usivifanye, lakini kuna vitu vingine si vya hovyo, lakini kwa namna ya status ya nafasi yako hutakiwi kuvifanya. Kwa hiyo unajikuta unabanwa hivyo, kwa sababu zamani tulikuwa tuna mtindo wa kwenda club mara zote hivyo, yani tunafanya mambo ya, kuna wakati unaweza kukaa mtaani tu hivi ukawa unaongea tu unabwata bwata bila mpangilio. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, nadhani kuna darasa moja unalipata kwamba unalazimika kujibana katika maisha ambayo uliyazoea huko nyuma, ukawa unaishi katika maisha mapya na unaendelea kujifunza kulingana na watu ambao wamekutangulia na namna unavyoishi katika nafasi zao.
Kujifunza ni moja ya somo ambalo ulilopata katika kipindi chako cha uongozi, sio? Lakini nitamani kufahamu, tunasikia kuhusiana na kuna fursa zinakuwepo ndani ya jumuiya. Ukiwa kama mwenyekiti na umeweza kuzisimamia hizi fursa zinawafikia vijana wengine ambao walikuwa nyuma yako?
Fursa mara nyingi huwa hazimfuati mtu. Fursa ni namna gani wewe kiongozi unaweza ukajitengeneza ili uweze kuwasaidia vijana ambao wanaokuzunguka, hata kama si wote, kwa namna ambavyo unaona inafaa. Kwa mfano serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huwa kila mwaka tulivyoingia madarakani huwa kuna utaratibu wa nafasi za JKT ambazo zinatangazwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi pale. Zile ni za vijana wote, si vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama utaweza kutengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na viongozi waliokuwepo serikalini, basi unaweza kutumia fursa hiyo, kwa sababu vijana wanaohitajika pale ni vijana si wa Chama cha Mapinduzi tu, wanatakiwa vijana wa nchi nzima. Kwa hiyo vijana wa Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya vijana hao. Kwa hiyo unaweza ukatumia nafasi hiyo ukawa na vijana ambao wana sifa, wenye vigezo vya kuweza kujiunga na nafasi za JKT, basi tukazitumia kwa kipindi chetu. Kila mwaka tulikuwa tunaweza kupeleka. Kwa mfano nakumbuka kipindi kile, kwa hiyo kidogo ikawa tukashindwa kufanya hilo jambo. Kwa hiyo fursa kusema kweli zipo, lakini mara nyingi fursa unatakiwa wewe uzisogelee, usisubiri zije, kwa sababu hata hizo nafasi zinazotangazwa hazisemi kwamba watu wa CCM njooni mchukue au watu wa CCM na bado wamepewa kipaumbele. Hapana, si kweli. Ni namna ambavyo wewe unaweza ukajiongeza na kukaa vizuri na wale viongozi wenye dhamana ya majambo hayo, basi na mambo yakaenda.
Fursa zipo, tuzisogelee, usingoje fursa ikufate. Fursa unaifata. Labda nitamani kufahamu, nasikia kuna mikopo ya halmashauri inatolewa ya vijana. Nyinyi kama vijana, ushiriki wenu katika mikopo ni upi labda? Na au mmeweza kushiriki vipi katika hii mikopo ambayo inatolewa na halmashauri?
Mikopo hii 10% ambayo walemavu 2%, wakina mama 4% na sisi pia vijana ni 4%. Sisi binafsi mara ya kwanza ilikuwa na changamoto ya namna ya uandaaji wa katiba na michanganuo kwa vijana wetu wa makata. Lakini bahati nzuri au mbaya, sisi kama jumuiya ngazi ya wilaya pale tuliandaa utaratibu maalumu ambao tuliona ni sehemu ya changamoto ambazo vijana zinawafanya wasisogelee zile fursa za mikopo kulingana na changamoto hizo, kwamba ilikuwa ni kuandika michanganuo zile proposal na katiba ambayo inaweza ikakubalika ikienda kwenye utaratibu na sheria zao kwenye manispaa. Kwa hiyo tuchukua mfano wa katiba ambayo imekizi vigezo ambavyo imeshawahi kukopa. Sisi tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunakopi na kupesti. Kwa mfano wewe mwandishi, tunakutoa jina lako, tunaweka jina la Pazi, lakini katiba inakuwa na maudhui ni yale yale. Lengo letu kuhakikisha kila vijana wa kwenye makata yao wanaweza wakakopa. Kwa hiyo waliokuwa wamechangamkia zile fursa wakatengeneza zile katiba wakakopi na kupesti na michanganuo tukawaelekeza. Kuna baadhi ya watu wengi umoja wa vijana waliweza kukopa mikopo ya halmashauri na wanafanya majambo yao na mifano ipo, na hata ikiwapendeza tunaweza tukawapeleka kwenye maeneo tofauti tofauti ambao hata viongozi wa halmashauri wao wanatumia kuonyesha kama mfano juu ya vijana ambao wamekopa mikopo ya halmashauri. Lakini changamoto ambayo tumekutana nayo kubwa ni vile ambavyo vijana wachache ambao wanashindwa kurudisha mikopo kwa wakati, kwa sababu jambo kubwa ili mikopo inatakiwa irudishwe ili tuweze kuwakopesha vijana wengine ambao wenye uhitaji kama sisi. Kwa hiyo Changamoto hii ndio inatukabili, lakini tunajaribu kuongea nao vijana kwamba wale waliokopa mikopo basi waweze kurejesha ili mradi mrejesho ukisha wakopeshwe tena, lakini pia wapate fursa vijana wengine ambao wanalalamika hawajakopa mpaka sasa.
Labda kama upande wako kama mwenyekiti, unahisi kinachokwamisha sana sana watu wanakuwa wanakopa alafu wanashindwa kurejesha ni elimu au matumizi sahihi au ni kujiandaa na kupata na ule mkopo? Labda lipi ni changamoto kwa upande wako kama mwenyekiti ambalo?
Kwanza mara kwanza tulipata changamoto ya uandaaji wa katiba na michanganuo. Ukishaona mpaka utaratibu wa kuandaa katiba ulikuwa ni sehemu ya changamoto kwao na michanganuo changamoto kwao, unapata picha kabisa kwamba hata hiyo misingi ambayo imechanganuliwa na hizo fedha zikija lazima zitakuwa na namna ngumu kidogo ya kuweza kuzicontrol. Kwa moja, kukosa elimu kwa wakati, kwa sababu tulikuwa na task force ambayo tuliweza kukopa kwa wingi sana, lakini bahati nzuri sasa hivi halmashauri imetoa elimu sana kwa vijana na kina mama na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nadhani kwa wanaoendelea kukopa sasa hivi wamekuwa kidogo wana uwezo wa kukopa na wakarejesha kwa wakati. Lakini pale mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu mtu kama mchanganuo tu ilikuwa ni shida, katiba kutengeneza ni shida, alafu unampa pesa akaitafsiri katika mradi ambao ameuandika. Kwa hiyo ikawa kidogo ni tatizo, lakini ndio hivyo hivyo mdogo mdogo amekwenda amezoea mpaka sasa nafikiri mambo yanakwenda vizuri.
Labda nikurudishe nyuma kidogo tu, tuhame kwenye masuala ya mikopo, turudi katika uchaguzi wa mkuu ulioisha huu. Nyinyi kama umoja wa vijana, ushiriki wenu ulikuwa ni upi hasa katika kuhakikisha chama kinakwenda kupata ushindi mwaka 2020?
Uchaguzi wa Dr. Magufuli unazungumzia.
Kuanzia ngazi za madiwani, wabunge. Kwanza nitamani kufahamu katika wilaya ambayo wewe unaiongoza ina jumla ya kata ngapi na labda majimbo, alafu tuone nyinyi kama umoja wa vijana mliweza kushiriki vipi kuhakikisha kwamba mmeweza kukipatia chama ushindi katika nafasi hizo.
Kwanza sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, wilaya yetu ina kata 36. Ambao ukizungumzia kata manake ni mfanano wa madiwani 36, lakini una mitaa 159 wa serikali za mitaa. Lakini pia una matawi yasiyopungua Chama cha Mapinduzi 200 kama na 18. Uchaguzi wa 2020 tulijiandaa nao tokea mwaka 2019. Lakini tunashukuru utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uliosimamiwa na Dr. Hayati John Pombe Magufuli kwa kipindi kile ulisaidia sana. Tulihakikisha katika uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa tuliweza kushinda mitaa yote. Binafsi sisi kama jumuiya tuliweza kuwaingiza wanachama wetu wa Umoja wa Vijana kugombea nafasi za uwenyekiti wa serikali za mitaa, ndoto ambayo mimi niliishi miaka mitatu nyuma nikashindwa kuifanikisha. Kwa hiyo ikawa ni rahisi ile agenda kuisimamia kuhakikisha vijana wetu wanaweza kuwa sehemu ya viongozi kwenye mitaa yetu. Na bahati nzuri kipindi kile rais alikuwa anatuamini sana vijana, kwa vijana wengi walihamasika. Sisi kama viongozi ambao wenye nafasi katika jumuiya takriban 44 wameweza kuwa wenye viti wa serikali za mitaa wanatokana na jumuiya ya vijana.
Wanatokana na jumuiya ya vijana.
Yaani viongozi, tunapozungumzia viongozi maana yake kuna viongozi wa matawi, viongozi wa makata, lakini na wajumbe wa baraza ambao wanatokana na baraza letu la vijana la wilaya. Lakini pia tulikuwa na vijana wasiopungua 12 ambao wao ni vijana tu ambao hawana nafasi, lakini ni vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulikuwa kama na wenye viti wasiopungua 50 kama na 4 na 6 hivi ambao wanatokana na jumuiya yetu moja ya vijana. Kwa hiyo tulishiriki kikamilifu na bahati nzuri tulipita bila kupingwa kulingana na sababu ambazo za kisheria kwa mujibu wa taratibu za uchaguzi. Lakini pia mwaka 2020 na sisi kama vijana tuliweza kuhakikisha tunaweza kuwapenyeza vijana wenzetu katika nafasi za udiwani. Walipatikana vijana ambao wapo ndani ya taasisi wana vyeo, lakini pia wengine ni vijana ambao wana kadi za Chama cha Mapinduzi. Tuliweza kuhakikisha wanakuwa madiwani katika manispaa yetu hii ya Ilala.
Hongereni sana.
Tunashukuru.
Lakini hujatuambia takwimu za madiwani ambao ulituambia takwimu za wenye viti.
Madiwani sisi binafsi kama Umoja wa Vijana tuna diwani anayetokana na wajumbe wetu sisi wa baraza. Tuko na mwenyekiti wa vijana kata ya Ukonga, Mheshimiwa Ramadhani Bendera sasa hivi ni diwani. Lakini pia tulikuwa na diwani ambaye anatokea jumuiya ya wazazi lakini anayewakilisha vijana Busoro Pazi kata ya Buguruni. Lakini tuna kijana wetu ambaye alikuwa ni mwanachama mmoja wa vijana wa kata ya Kitunda, Mheshimiwa Victor, na ni diwani wa Kitunda. Lakini pia tulikuwa na Mheshimiwa Aidan Kwezi, ni kijana lakini pia ni diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kipawa. Ni vijana ambao wao walikuwa hawana vyeo, Lakini waliweza kupambana kuhakikisha wanakuwa sehemu ya wawakilishi wa wananchi kwenye kata zao.
Hongera sana.
Tunashukuru.
Labda tukiama katika uchaguzi huu wa mwaka 2020, tupo katika mwaka mmoja wa mama.
Yes.
Na nilitamani kufahamu nyinyi kama upande wa vijana, umoja wa vijana, mmeweza kushiriki vipi huu mwaka mmoja wa mama, au mnauzungumziaje mwaka huu mmoja wa mama katika nyanja ya umoja wa vijana?
Binafsi sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, wakati mama anaapa tarehe 19 kuwa amiri jeshi mkuu wa nchi hii, tulifarijika kulingana na speech yake ambayo ameieleza, lakini pia tulikuwa tunahitaji tuone ni utekelezaji gani ambao utakaofanyika katika kipindi chake. Lakini bahati nzuri mpaka tunafikia jana hitimisho la mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona jambo kubwa ambalo sisi tulikuwa tunalifikiria kama mmoja wa vijana, kuona kwamba kuna baadhi ya miradi ambayo iliachwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli inawezaje kuendelea kukamilishwa, lakini mpaka sasa tunaona miradi inaendelea, bwawa la Mwalimu Nyerere, tunaona kwetu sisi hapa nani hizi mwendo kasi wanasema hizi bado zinaendelea na watu kila siku wako kwenye movement kuhakikisha jambo linakamilika. Lakini pia tunaona SGR ambayo imepita katika wilaya yetu, reli. Kwa hiyo tunafarijika kuona mama ameweza kwanza kuhakikisha kile ambacho mtangulizi wake ameweza kukiacha, na akiwa na hofu akiamini kwamba akiondoka kweli aweza kuna mtu anaweza kuhakikisha hii miradi inakamilika. Lakini mpaka leo sasa sisi kama vijana tunaamini miradi hii itakamilika chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake atakachoongoza 2021 mpaka 2030. Lakini pia kuna mambo mapya ambayo yameongezeka katika.
Jana tumeona chama mkiwa kwa mara ya kwanza, tunaona serikali inakabidhi miradi kwa chama, na nadhani mlikabidhi shule ya Kiwalani pale, Bwawani pale. Sijui unalizungumziaje na hili nalo?
Maagizo. Chama cha Mapinduzi kimetoa maagizo kama kuna miradi katikati ya miradi kwenye kipindi cha mwaka mmoja kwenye wilaya yetu, mradi ambao umetekelezeka na kuisha kwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja, ikiwemo na shule ya Bwawani, na ndio maana chama kikatoa maelekezo kama kuna miradi ambayo imekwisha kwenye kipindi cha mwaka mmoja, basi Chama cha Mapinduzi kiende kikakabidhiwe hiyo miradi na serikali ya eneo hilo husika. Na ndio maana jana tuliweza kukutana katika eneo lile la shule ya sekondari Bwawani, serikali ikakabidhi mradi ule wa shule ya sekondari na Chama cha Mapinduzi wilaya na mkoa kimepokea na kuona juhudi na jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais kwa vitendo, ili watu wajue. Maana tumekuwa watu wengi wamekuwa wavivu kuzungumza mambo mazuri yaliyopatikana ndani ya muda huu mchache ambao tukitaka
Mbali kwa nafasi za kiuongozi, yapi ya kuzingatia, yapi si ya kuzingatia? Tunamaanisha kwamba kwa kipindi cha miaka 5 yapo ambayo umeyaona kwa nafasi yako ambapo ulipoweza kufika. Kwa hiyo kwa wale ambao wenye ndoto za kufika hapo ulipotamani kufika, yapi unaweza ukawa wito wako kwao?
Kwanza waache uoga, wajiamini. Vijana tujiamini kwa kile ambacho tunaamini sisi kipo ndani yetu katika hicho ambacho tunakifikiria. Lakini pia tuwe na discipline, tuwe na nidhamu katika kuhitaji jambo lolote, lazima uwe na nidhamu. Lakini pia tuwe na upendo, tuwe tunapendana kikweli. Maana kwenye mambo ya kisiasa haya unaweza ukawa unacheka na mtu lakini hayuko na wewe. Lakini tukiwa na upendo wa kweli, mimi naamini hakuna kinachoshindikana. Lakini kubwa kinachomfanya mtu afanikiwe katika nafasi yoyote itakayo, kwanza dhamira yake inasemaje. Mimi huwa nawaambiaga vijana, yani kama unataka nafasi, unauambia moyo wako kwamba Mungu, nahitaji hii nafasi. Yaweza ikawa ina manufaa kwangu mimi, lakini ikiwa kuna sababu itakayopelekea watu nitakaowaongoza wakanufaika na hii nafasi, basi mimi nitafanya hivyo. Mungu akiamini na ukiagana naye, maana Mungu huwezi kumficha unachofikiria ndicho ambacho anajua ndio unacho. Basi sidhani kama kutakuwa na kikwazo kingine. Tukimtanguliza sana Mungu na dhamira ya ile nafasi ambayo unaitaka uitumikie kwa ajili ya kuwasaidia wenzio, basi Mungu atahakikisha wewe kukupa, kwa sababu kuna nafasi nyingi tunaamini kuna watu wanapata nafasi tunasema yule mbona hakutosha kupata ile nafasi, lakini si kweli. Mungu ndo anatambua ana upekee gani ndani ya moyo wake kati ya wale ambao wote walikuwa ni sehemu ya kuombea ile nafasi. Kwa hiyo tukimtanguliza sana Mungu, tukiwa na nidhamu na tukipendana kwa dhati, naamini hakuna kitu ambacho kitashindikana katika kuhakikisha tunatimiza ndoto zetu katika kila eneo.
Safari ya mafanikio ni ndefu.
Inahitaji uvumilivu, kuamini Mungu, nidhamu, sio eh?
Yes.
Si maneno yangu, ni maneno ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala, Comrade Hamad Paz. Ametuelezea historia yake tangu pale alipotoka mpaka hapa alipofikia sasa hivi, lakini ametoa wito kwa vijana ambao wana ndoto ama wanatamani kuwa pale alipofika yeye, tuwe na nidhamu, uvumilivu na tumtegemee Mungu katika dhamira zetu zile tunavyohitaji. Ulikuwa nami Juma Mizungu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano yetu maalum na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala. Ungana nami mpaka kipindi kijacho. Bye bye.